Karibu, karibu, unatosha. Tosha, turudi nyuma, turudi nyuma. Kwa heshima, kwa heshima, ngoja, ngoja. Turudi nyuma, turudi nyuma. Tafadhali, imefika, imefika. Tosha. Kiongozi aingie peke yake tafadhali. Kiongozi.
Nyumba iko na mama na iko na baba, mambo yote inakuwa sawa. Kwa hivyo tunaomba kura zenu zote kwa Azimio, na safari hii kura ni kwa wale watakuwa waaminifu kwa wananchi. Huwezi ukajua kama mtu ni mwaminifu bila kuangalia vitendo yake na kuangalia matamshi yake. Ukiangalia Raila Amolo Odinga na uangalie mimi mgombea mwenza, utaona siku zetu tumekuwa tukipigania haki zenu.
Hapo ni kweli.
Utaona matunda ya zile kazi tumepatiwa. Raila alikuwa waziri wa barabara, angalia barabara zetu. Ukarabati ni mzuri, barabara mpya zinaanza. Nilikuwa waziri wa maji, nikafanya mambo ya maji, ile inaendelea, lakini imeharibiwa na ufisadi. Kama sio ufisadi, hamngekuwa mnalia maji, hamngekuwa mnalia barabara. Hizo zote ni ufisadi umeingilia. Lakini wakati tulikuwa kazini, tulikomesha hiyo ufisadi, na tunamwahidi tukiingia, sisi ndio kiboko ya wafisadi wote. Na tukisema tutapambana na ufisadi, wacha kulia ukifikiria ni wewe tumetaja. Hakuna mama amebatiza mtoto wake ufisadi. Wewe ndio unachagua kuwa mfisadi. Ukiwa mfisadi, sheria ya Kenya itatumika kwako. Ikiwa ni mtoto wangu sawa sawa, ikiwa ni dada yangu, ikiwa ni mpinzani, sheria ni moja, sio mbili. Kwa hivyo hata kwa wapinzani wetu tunawaambia sisi hatutawapatia vitisho, tutawachunga, tutalinda haki zao kama Wakenya wengine. Sisi si watu wa vurugu, na ndio tunajiita Azimio la Umoja, kuleta Wakenya wote pamoja bila misingi ya kikabila au hali ingine yoyote. Kwa hivyo wale mnaambiwa mkichagua wakili mwenzangu Ole Kenta ya kwamba mtafurushwa, hiyo ni uvumi, hiyo wanajaribu kumweka uoga. Mkumbuke wakati wa enzi ya Kibaki, uchumi ulipoinuka simulizi, pesa ilikuja mashinani na mkaisikia. Wale tulikuwa kwa hiyo serikali, wale walifanya kazi ya maana kama akina Mukhisa Kituyi na Konchella na wengine wote wako nyuma ya Raila Amolo Odinga na wameongezeka, sababu hata mnaona akina seneta wenu na wengine wengi na Ole Kenta sasa mmeona wako kwa nyumba. Kwa hivyo tunapanuka, na hizo zote plan za baba za kusaidia Kenya zimeangaliwa na wataalamu, zimeidhinishwa na ni za kweli. Ukitaka kujua ahadi ya kweli, lazima serikali ipambane na ufisadi, pesa yenu isiporwe, itumikie mahitaji yenu. Tusipopambana na ufisadi, ahadi itakuwa ni ya mdomo. Katika serikali ya baba nitapatiwa hiyo kazi ya kupambana na wafisadi nikiwa niko kwa ile ministry inafanya mambo ya kisheria Na ya kikatiba.
Sawa sasa.
Uniangalie vizuri uone mimi sicheki na sichezi na kazi. Kwa hivyo wafisadi waelewe pesa ya umma haitapatikana tena. Hiyo pesa ndio itakufanyia matibabu, ifanye hiyo barabara, ifanye maji, ifanye kila kitu. Kwa sasa Narok County na kaunti zote ziko na pesa, lakini bado unalia maji sababu watu wamefanya pesa ya umma ni ya mifuko yao, wajifanye matajiri. Mimi nawaomba jipigie kura mwaka huu.
Marita ndio ameongea leo.
Kura kwa Baba na Martha ni kujipigia kura ya kunyorosha maisha yao.
Sawa.
Raila na Karua wako hapo, watararua watu wa vurugu. Tutamsimamia na tutasimamia kila Mkenya. Sheria itakuwa ni sawa na haki za kila mtu, awe Masai, awe Kikuyu, awe Baluya, awe kabila gani, kila mtu na haki yake. Tumekubaliana hiyo? Kwa hivyo kura zote ziwe ni kwa Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga, kwa Baba na Mama. Tunasema baba na mama. Ndio ukija kwa ballot box, ukiona picha yangu au ya baba, ukipigia Raila umepigia Martha, ukipigia Martha umepigia nani? Tikiti ni moja. Mimi nawaomba tusijipotoshe. Raila na Karua wako hapo, watararua watu wa vurugu. Tutamsimamia na tutasimamia kila Mkenya. Sheria itakuwa ni sawa na haki za kila mtu, awe Masai, awe Kikuyu, awe Baluya, awe kabila gani, kila mtu na haki yake. Tumekubaliana hiyo? Kwa hivyo kura zote ziwe ni kwa Azimio la Umoja, Raila Amolo Odinga, kwa Baba na Mama. Tunasema baba na mama. Ndio ukija kwa ballot box, ukiona picha yangu au ya baba, ukipigia Raila umepigia Martha, ukipigia Martha umepigia nani? Tikiti ni moja. Mimi nawaomba tusijipotoshe.
Mwaniaji wa unaibu wa rais wa Kenya imekuwa jambo la kufurahisha sana Wakenya wa sehemu mbalimbali kwamba Raila kwa hiki kitendo amethibitisha kwamba kweli serikali yake itapigana dhidi ya ufisadi. Unajua, wewe jiulize mwenyewe, mwananchi wa Kenya, wakikueleza unachagua running mate ambaye yuko tayari kuwa rais kitu kikitokea, alafu mtu aweka hapa Rigathi Gachagua, mwingine aweka hapa Martha Karua. Ni nani unaweza kumwachia wajukuu wako? Sio mnajua? Hata mimi nafikiria Ruto anajua. Kwa sababu gani? Ameogopa. Ukitembea Kenya yote unaona posta na billboard Baba na Martha. Umewahi kuona billboard ya Ruto na Gachagua?
Wapi?
Kwa nini kama anamwamini yule anaweza kuwa rais anaficha sura yake?
Mwizi.
Nasikia? Sisi kwetu huwa tunasema show me your friends and I'll judge your character.
Ni mwizi.
Nasikia? Sasa hii timu Martha Karua, Mukhisa Kituyi, Anyang' Nyong'o, Kivutha Kibwana, Okonjela, tumekuwa pamoja kupigana vita dhidi ya wizi. Lakini ukiuliza Ruto timu yake, niliuliza Samoei Ruto rafiki zake akina nani, alipotaja majina yao ilikuwa aibu kubwa. Mbele yake Rigathi Gachagua, nyuma yake kijana Sudi Ruto, katikati Wetangula upande na Katiti Masika na shangilia.
Ona ile ufisadi ambayo ziko hapa. Hii barabara ambayo ni barabara ya ng'ombe kutembea walitumia bilioni 2, kwa maana hapa ni watu waizi mlichagua. Nataka kusema hivi, mama, please listen to me. The government has abandoned Narok County. The government of Kenya has abandoned the people, has forgotten the people of Narok. Ukienda ofisi ya DCI, File zote za Narok County iko chini ya meza. Wale mkuu wa DCI kitu anaona ni pesa ambayo inatambaa kila mahali inatoka Narok County. Ukienda kwa anti-corruption, ofisi ya anti-corruption, file zote za corruption ya Narok County iko chini ya file, kwa maana pesa ndio inatembea hapo juu. Eh? Ukienda kwa idara za serikali ambayo inatakiwa kuchunga sisi, Auditor General, file zote za Narok County ziko chini ya meza, kwa maana pesa iko hapo juu. The amount of corruption ambayo iko Narok County, wale wanavaa ngozi ya chui waje karibu na wewe, kwa maana Narok County it needs liberation. Unaona hii gavana, huyu ni gavana wetu. I don't know how you are going to run this county. Sijui utafanya nini.
Mwambie.
There must be a forensic audit. Forensic audit ya Narok County kabla Ole Kenta hajachukua kama governor. Ndio tujue ataanza wapi na tutaenda wapi kusaidia hii watu.
Deputy President wetu na viongozi wengine wote hapa Naraja Ngare, nawakaribisha kwa mikono yote na kwa uchungu, kwa mapenzi yetu yote kwamba county government ambayo inakuja ni county government ya Azimio, na tutafanya kazi na serikali ya mama na Raila Odinga. Tumesikia mashida yenu, mambo ya maji tumepanga kabisa, na tukiingia tu tunaleta maji hapa Naraja Ngare, sababu maji imejaa hapa, ni kuweka tu pipes, kuweka tangi na kulete maji kwa watu. Mambo ya hospitali haijakwisha, walilete madawa ya Narok District Hospital wakaleta hapa. Tutamaliza hospitali, tutamaliza sokoni na tutaandika watoto kazi. Wale wanasema mimi nitasumbua mtu yote, nahakikishia mimi ni mbunge wa Narok Town, hakuna mtu ambaye kugusa na nyinyi wote mko huko. Hiyo ni siasa ambayo haina miguu. Kwa hivyo nawaambia tutakuwa na nyinyi, tutawapea kazi na wale wako kazi msione.